Diamond nilimlipa bilioni 1.3, sio milioni 800. Sikutaka vita bali amani naye. Ni maneno ya Rayvanny Chui, ambapo katika mahojiano na Elmanda Rayvanny anasema kuwa WCB aliwalipa bilioni 1.3 na sio milioni 800 kama watu wengi walivyokuwa wanafahamu mwanzo. Anaeleza kuwa kuna wengi wanasema bado najipendekeza kwa Diamond, yule ni mtu wangu wa karibu sana, halafu riziki anatoa Mungu. Ambapo kwa mjibu wa Rayvanny ameweza kujibu maswali yote hayo akiwa kwenye studio za Next Level Music, ambapo aliweza kujibu wale watu wanaodai kwamba anaendelea kujipendekeza japokuwa alishatoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Rayvanny anadai kwamba yule ni mtu wake wa karibu zaidi, hivyo haoni sababu, na kwa kuwa alikulia kwenye mikono yake, hivyo hajipendekezi, ila anafanya tu kazi na ni mtu wa karibu zaidi. Ikumbuke kwamba Rayvanny ameweza kujibu yote baada ya tetesi kudai kwamba Rayvanny kipindi anatoka WCB Wasafi aliweza kutoa takriban milioni 800, yani kama iliongezeka milioni 200 kwa zile ambazo alitoa Harmonize, lakini ukweli ni kwamba Rayvanny alitoa bilioni 1.3 ili aweze kuondoka WCB Wasafi na ili amani iweze kutawala, basi ndio maana aliweza kutoa hela hiyo. Kwa mjibu wa Rayvanny anadai kwamba pengine yeye aliondoka bila heshima na ndio maana Diamond alimlipisha, tofauti na Mbosso ambaye yeye ameweza kutoka tu bila kulipishwa kitu chochote. Rayvanny ameweza kujibu maswali haya yote ambayo wengi walikuwa wanajitatiza kwamba iweje Rayvanny aendelee kuwa pamoja na Diamond Platnumz wakati ni mtu ambaye ametoka, hivyo anaweza kashuka kimziki kwa kuwa Diamond kule alikokulia haitutakiwa tena aweze kuwa na ukaribu nao tena kama ilivyo kwa Harmonize. Lakini Rayvanny anadai kwamba yeye kwanza hajipendekezi kwa Diamond, yule ni mtu wake wa karibu ambaye amefanya naye kazi, halafu kama mtu anahisi kwamba riziki itapotea, basi riziki anatoka Mwenyezi Mungu.